Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia you are 18 months.
Ati sister bwanangu.
Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Lakini si hao ndio wananisupplyanga unga. Sasa lazima
Hapana, tunakusupplyanga wapi Liz, kuongea ukweli?
Wanakusupplyanga kama imetoka wapi?
Si wewe ndio umetuandika.
wewe si ndio mnanileteanga unga?
Si ni wewe unanilipanga. Sasa kama ni yeye ananilipa afande, nani tajiri? Si ni huyu? Yeye ndo ananilipanga, yeye ndo ananipeanga kazi kila siku. Yeye ndo amenipanga.
This.
So mimi unatutumia tukutafutie pesa, wewe ukae vizuri, si tuumie.
Niko na pesa zangu. Lakini vitu zingine ni vitu za kuleta kuongelelea hapa mbele ya polisi.
Umekataa kunisaidia ndo kwa maana nimekupeana.
Sikuwa nakulipa.
Hata kama ulikuwa unanilipa sasa nimeumia.
Hizo ni vitu za kukuja kuongelelea hapa mpaka stori za ndani.
Unajua hata wengine wanaongelea huko ndani, hao wengine wanaongelea huko ndani. Heri mimi nimetolewa, mimi nikuje. Hata sikuwa najua ni wewe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Huyu akiendelea kukaa sel hivyo si mtaua huyu.
Madam, asante, asante. At least nimekuona nikafurahi umekuja kunisaidia. Hao watu wamenihangaisha.
Ni nini mbaya umefanya?
Si ni walinipiga. Wananipiga kila siku, hata sikai na skuli hata.
Yaani ofisa, mnaweza fanya mtoto wenyewe hivi?
Asante hivi umekuja kunisaidia tafadhali.
Sasa mnampiga nini na hata mjui ukweli?
Hatujakuja kuongelea hiyo madam, ongea kila kitu cha maana mnafaa kuzungumza. Usiniulize swali yote mimi.
Lakini si unaona vile ameumia.
Ndio nakwambia usiniulize swali yote mimi hata kidogo. Wewe ongea na yeye kile kimetuleta na kile kinafaa.
Madam, uko siku nzuri, hata nimeacha watu wengine wako. Kuna watu wawili nimeacha ndani. Sasa mimi ndio nimetolewa, mimi hata sikuwa najua ati nakuja tupatanishwe. Hata sikuwa najua, nimeambiwa tu toka toenda. I think hata alikuwa anataka kuniua. Juzi wamenipigia na huku.
Hiyo story unaongea, wacha kuongea vitu zieleweki nani, unasikia?
Unajua ni uchungu ako nayo.
Ni uchungu afande.
Wacha kuongea vitu zenye hujui unaongea nini.
Lakini afande, si nilikuambia madam atashughulika na atakuja.
Ongea na huyu kitu unafaa, ongea na huyu, ongea naye basi ongea naye kitu unafaa kuongea naye.
Si ni huyu, si amekuja.
Wacha kuongea vitu zingine zenye hazina mwelekeo, sawa? Ongea naye kitu unafaa kuongea. Wacha kuniongelesha hapo vitu zingine.
Madam, biashara imeharibika, madam akona watu.
Sitaki kuleta story zingine mnaleta hapa.
Biashara imeharibika, maneno imeharibika. Watu wanahangaikia ndani. Wewe uko tu raia huku unakula pesa. Sasa mimi nimelala sel sijakula, niko na wiki moja na watu uko raia.
Msijali, si hiyo story ndio tunafuatilia.
Pana madam, unafaa ongea na huyu mtu aniachilie. Juu sasa siku nzuri.
Hiyo story itafika mwisho. Sio story mingi.
Kwa hivyo nyinyi wote mnajuana.
Huyu ndo boss wangu, huyu ndo tajiri wangu, huyu ndo ameniandika kazi. Si nilikuambia nilipatana na Liz kwa car wash, huyu ndo amenipea kazi.
So huyu ndio Liz. Na Liz, kwa nini umekuwa ukisema that hauna kesi ya kujibu?
Lakini si hao ndio wananisupplyanga unga. Sasa lazima
Hapana, tunakusupplyanga wapi Liz, kuongea ukweli?
Wanakusupplyanga kama imetoka wapi?
Si wewe ndo umetuandika.
wewe si ndio mnanileteanga unga?
Si ni wewe unanilipanga. Sasa kama ni yeye ananilipa afande, nani tajiri? Si ni huyu? Yeye ndo ananilipanga, yeye ndo ananipeanga kazi kila siku. Yeye ndo amenipanga.
This. Eh? Hii mambo mnataka kuingiza hapa na kuongea, sifikiri kama ndio imenileta hapa. Hmm? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya hii story ambayo kulingana na statement huyo aliandika na akazungumza pale station na nikiunganisha na hii yako venye mlikuwa mmezungumza na wakubwa, ukasema kwamba wewe ni innocent, hauko na mambo mengi unajua, na wakubwa wakasema watakutumia wewe kufanya nini hii uchunguzi, tutasaidiana ili wewe uhakikishe wale watoto ambao tunatafuta wale wengine tumewapata. Na ukaconfess pale vizuri kabisa, ukasema kwamba wewe ni innocent, haujui chochote, ukasema utahakikisha umefanya nini, umetusaidia.
Hapana mkubwa, huyu si innocent.
Hiyo ndio nisikize, nisikize, ukasema utatusaidia.
Juu mimi naumia, wewe si innocent, mimi naumia.
Nisikize kwanza.
We nawe kiria kanua no nginya warie.
Wewe
Utakikorwo ndũrandeithia wewe, unazurura huku ukiwa free, mimi saa zote nalala kwa cell.
hatujakuja hapa kuzungumza mambo ingine. Kitu nataka wewe uhakikishe uniambie kama tutafanya nini, tutapata hawa watoto.
Eterera tuigue ũrĩa tũrerwo.
Hiyo ndio kitu nataka. Unaona? Sijakuja mambo mengi ama siasa ama nini. Mimi nataka tu cooperate venye ulikubali mwenyewe. Usifikirie ati kuongea na wakubwa ati pengine labda umesaidiwa, hata pengine unadanganywa. Usifikirie ati kuongea na wakubwa ndio solution. Ndio nimekwambia hakuna wakubwa wamejenga koti, unasikia? Na sheria ya Kenya hakuna mtu mwenye ati inakata kila upande. Unaona? So hakuna mtu mwenye amejijengea koti yake na uamuzi wake. Sheria tutaifuata venye inafaa. Usione ati kama ulienda kuongea na wakubwa ukasema utatoka uko busy ati nini. Mimi bado niko kazi na kazi yangu lazima nitaifuatilia venye inafaa.
Sikatai uko kazi, lakini hata hao lazima wafanye uchunguzi ya kutosha.
Na ndo nakwambia, na
Mimi muniachilie nifanye biashara zangu, kwani biashara zangu
Liz, unafanya biashara tukiwa ndani.
hatutafanya uchunguzi. Sikiza, hatutafanya
wena, hebu
Sasa tunaumia watu watatu,
uchunguzi,
nyamaza, hebu
tunaumia watu watatu.
hatutafanya uchunguzi wewe ukiwa unafanya kazi yako.
Afisa aliachiliwa lini?
Hmm?
Aliachiliwa lini?
Ni kama siku 3 zimepita nyuma.
mimi nikae huko nilalange huko ati mahali pachafu?
Nisikize madam,
Oh, kwa hivyo wewe unajipenda wewe mwenyewe na wewe ndio umetupea kazi.
Hapana.
Wewe unajipenda, si wewe unalala kwa kitanda, mimi nalala kwa floor.
tusifike kuongea, usifike kwanza kuongea na madharau madam, tafadhali.
So mi nikae cell ama nikae sijui wapi?
Sasa si kazi ni yako.
Aya, we hapana.
Afisa, uliniambia ni cooperate, niongee ukweli, si ndio huyu? Na hata kuna siri ingine, either unisaidie ama sasa nitoboe siri kwa hawa watu juu mimi sitaki kushinda nikiumia.
Siri gani sasa?
Ulinipea kazi. Kazi ya mwisho ulinipea gani before ushikwe? Si ex wako huu bwana yako ako na bibi mwingine na ukanituma ni kidnap wa mtoto na nimuue.
Sasa hizo ni stori za kuleta kuongelea hapa?
Sijui unisaidii mimi.
Hizo ni stori gani unaleta hapa?
Hata heri tulale na wewe ndani. Ofisa, hata ndakupeleka kwa mama mwenye huo mtoto namjua. Ndakupeleka saa hii. Mi siwezi kuwa wewe uko raia, mi niko ndani na wewe ndio umeniandika kazi kweli.
Sasa stori za job unaleta hapa ya nini?
Hiyo kazi sina, ona saa hii venye wewe ni msafi, ona mi venye nakaa, hata sijaoga siku nne.
Mi lazima nikuwe msafi. Lazima nikuwe msafi, mi siwezi kaa huko kwa na pesa zangu.
So mimi unatutumia tukutafutie pesa, wewe ukae vizuri, si tuumie.
Lakini vitu zingine ni vitu za kuleta kuongelelea hapa mbele ya polisi.
Umekataa kunisaidia ndo kwa maana nimekupeana.
Sikuwa nakulipa.
Hata kama ulikuwa unanilipa sasa nimeumia.
Hizo ni vitu za kukuja kuongelelea hapa mpaka stori za ndani.
Unajua hata wengine wanaongelea huko ndani, hao wengine wanaongelea huko ndani. Heri mimi nimetolewa, mimi nikuje. Hata sikuwa najua ni wewe. Na ulifanya hivyo ukijuaga. Wewe unatumia hizo, sisi tunakutafutia pesa, wewe unajisaidia.
Sasa hizo stori unakuja kupeana hapa, si ungepeana huko? Ah, we niachishe.
Hapana.
We niachishe.
Ni mtoto mgani mwenye unasema?
Madam, hebu kuja. Ni nini inaendelea?
Hapana,
Hapana, hizi ni nini
So
mtoto mwenye
ananiambia?
kuja, unaenda wapi?
Ni nini
afande, mimi na mi
Sikuja hapa. Ni
ananiambia?
hapana, tuliongea mimi ni cooperate
nini inaendelea?
Ni nini unaniambia?
ndio niachiliwe. Tuliongea ni cooperate niachiliwe kweli afande, na mimi nimefuatilia venye umeniambia. Huyu bwana yake ako na bibi mwingine, huyu akanituma nichukue huyo mtoto nimkidnap na nikamuua. Huyo bibi hata naweza kuonyesha, na huyo mtoto tuliua ni huyu, na tukasiaga tukatengeneza unga.
Sasa unasikia?
Huyu anajua.
Sasa unasikia kazi zenye wanafanyanga?
Muulize anafanyanga biashara gani afande huyu mtu.
Hebu fanyeni uchunguzi.
Muulize tafadhali.
Fanyeni uchunguzi.
Muulize anafanyanga biashara. Afande, mimi kama huyu unamwacha hata mimi utaniacha juu sasa nimekusaidia venye naweza afande.
Hii mnatumiwa na watu, watu wanaenda wanareleasiwa na commissioner.
Wanaona mimi niko ndani kila siku naumia afande.
Si unasikia kazi zenye wanafanyanga? Hata nyinyi fanyeni uchunguzi mjue ni nini wanafanyanga.
Madam, wacha kuwa na kiburi uko nayo tafadhali.
Ah, hapana. Hizo ni nini anasema sasa? Hiyo ni kazi yao.
Liz, unajua, wacha nikwambie, mi sitaozea jela ukiwa raia na sitakufa ukiwa raia wewe.
Sasa unaambia nani hivyo?
Juu kama si wewe, kama si wewe ungeniintroduce kwa hiyo kazi.
Zile mambo mbaya mnafanya huko usiniletee mimi.
Sasa hii juu unaona nimeshikwa naumia na wale wengine wako ndani unaniruka.
Mwenye aliwaambia mfanye hiyo biashara mbaya mbaya ndio mimi ni kunisupplyia, mnanisupplyanga, wachaneni na mimi.
Si ni wewe? Aje unaweza supplyiwa aje kitu hujui?
Mi afande, mi siko hapo.
Sasa madam, sababu si kwamba ati kusema uko huru ndio utaongea venye uko na kiburi.
Liz,
Ukumbuke kwamba bado ngali unatusaidia uchunguzi. Na ile mambo huyu kijana anazungumza na itabidi mpaka tufuatilie.
ni ukweli.
Umesema kuna watoto mahali wako, si ndio?
Wacha nikwambie afande, kulikuwa na watoto watano. Mmoja tukabeba wanne, tukabakisha mmoja mwenye tulipata na nikakupeleka ukampa. Huyu niye mwenye anatupeanga kazi. Huyu ni tajiri wangu. Mi hata heri singepatanishwa na mtu kama wewe. Wewe ni shetani kwa maisha yangu.
Usiniite shetani, unasikia?
Ni ukweli juu mimi naumia.
Usiniite shetani.
Wewe ni shetani kwa maisha yangu juu kasi wewe sasa mimi ningekuwa raia.
Nikikupea kazi ulikuwa umejua mimi ni shetani? Ulikuwa unasiri, ulikuwa unafurahia nikikulipa?
Sasa mbona unaniruka kama ulinipea kazi?
Hiyo kazi yenu mbaya mbaya mnafanya, mimi usinilete, mimi sijui mambo yenu.
Sasa Liz, furaha yako ni ukae huku ukikula na mimi niumie. Wewe unalala kwa kitanda, nalala kwa floor ikiwa imemwagwa maji.
Sawa wewe Sam, na wewe Unajisimamisha huko, wewe ndio umeleta hii story yote. Unakuja na rende na nilikwambia ukuje peke yako.
Mimi nilikuja na ofisa sababu mimi nilikuwa nakuja sababu ya security.
Sasa angalia vile mmefuatana. Sasa tena hapa imekuwa story ingine.
I was coming because of my security. Na ukweli huyu jamaa amesema ukweli.
Hata nakuonyesha huyo mama huyo bwana yake ako na mabibi
Hapa utaonyesha ofisa.
Ni tulia hapo tu, tulia hapo tu.
wawili. Huyo ndio niliua mtoto wake, ndakuonyesha.
Tuone venye wanapanga kwanza, alafu sawa.
Na ni huyo alinipea kazi juu alisikia vibaya bwana yake ako na bibi mwingine na amemzalia. Na huyo hajamzalia. Ndio akanituma nimuue tutengeneze naye unga.
Yaani hakuna siku Sam, hakuna siku tutaongea mimi na wewe tu between hizi story zingine.
Hadi hii kesi ishe mimi nijue that.
Eh?
Madam, ile kitu tutafanya, nasikia mambo yenye huyu kijana anazungumza, nataka tufanye hivi, itabidi tutafuatana mpaka na wewe huko.
Unashindanga tu umefuatana na watu. Ah.
Twende tuhakikishe kama hawa watoto wanaongea ukweli na wewe unajua kila kitu.
Tunafuatana wapi?
Ndio nakwambia lazima tutashughulika. Mimi nimekwambia bado uko kwa uchunguzi tu tunafanya, si kwamba tumewachiliwa ati kumekaa free, unasikia?
Sasa kazi yangu tena nifunge?
Na uliambiwa vizuri, sikiza, uliambiwa vizuri vizuri kwamba haujaachiliwa ati sasa hivyo, tukasema ukihitajika tutakutafuta, si hivyo ndio uliambiwa na ukasema ni sawa.
Na kuna mahali nilikuwa nafaa kwenda.
Ukaambiwa vizuri kwamba anytime tukikuhitaji kwa uchunguzi wowote ule, iwe wakati gani na gani, ukasema uko willing kupatikana. Saa hizi ni nini unataka kuongea? Ama unaona kama uko na kichwa sana, wewe umeshakuwa free.
Si mambo na kichwa, ni mambo na biashara zangu kuharibika.
Na ndio nakuelezea sasa mambo, na ndio nakwambia mkataba haikukuwa kwamba tukiwa na shughuli zako tutakungojea. Ilikuwa tukikuhitaji unapatikana, na ndio sasa hivi tunakuhitaji. Hivi ndio tunaondoka tukienda, haujakuwa huru ati wewe utaweza fanya chenye unataka utupangie. Saa hizi tukikuhitaji venye tunakuhitaji venye huyu kijana wako, ni lazima tuchunguze, tutoke na wewe hapa tuende mpaka penye anasema wale watoto wako. Na yeye ndio ulisema utakooperate, utahakikisha umetusaidia. Tuende mpaka mahali penye mnani mtoto anapatikana. Ni nini unataka kuzungumza sasa hivi?
Sasa mnaniingisha kwa story mpaka ya
Hapana, hata
Ndio nakwambia hakuna story tunakuingiza, unasikia?
watoto.
Nafaa unisikize vizuri sana madam. Na nakwambia na saa hizi venye unaongea mimi niko na haki ya kufanya chochote. Ukikataa na kurudisha station. Usifikirie ati sasa wewe umetoka pale sasa ati huna uwezo wa kurudi pale.
Unirudishe station na ulikuwa unaona mpaka vile nilikuwa nakaa mpaka nywele yangu siwezi pata time mpaka ya kujitengeneza.
Ndio nakuelezea mimi hizo shida si yangu. Unasikia?
Hapana.
Mimi ninakwambia tutoke na wewe mpaka uje tuende tutafute nini hawa watoto. Hiyo ndio kazi unafaa kufanya. Na ulisema vizuri mwenyewe kwamba wewe ni innocent, hujui chochote, lakini kama kutahitajika chochote wewe utatusaidia. Hatukukuwa na mkataba wa kupanga ati ni wakati fulani.
Samaritan, sasa wewe unasimama huko baada ukuje
Ni nini nataka
So unataka nifanye nini?
hapa.
unizungumzia?
Na si ukue hapa, wewe ndio nilikuwa nimeita.
Unataka nifanye nini? Huyu amekuja hapa akaongea mambo yote akasema mko na mtoto mwenye nyinyi mwenyewe mko na anaweza tupeleka kwa huyo mama yake. Kwa nini huwezi kubali huyu jamaa tuambie chenye anajua?
Huwezi kufanya vitu kama hizo. Unasikia?
at least niachiliwe madam, nikae huru.
Madam,
Ona venye wewe unakaa, ona
Umeingiza watoto
usijifanye ni kama haujui chochote.
mimi venye
wenyewe kwa
Hizi
nakaa, kuongea ukweli.
makazi.
shughuli zote wewe unajua vizuri. Usiseme ati kwamba umesema ati wewe ni innocent, sasa usemekana wewe hati haujui kenye kinaendelea.
Na hii kazi ni wewe umenipea.
Na ndio nakwambia sasa hizo safari zenye uko nazo kwa sasa tumesitisha hizo, hauendi. Tunaondoka na wewe na huyu kijana mpaka wapi kule anaongea. Na hiyo ndio wewe mwenyewe ulisema kule.
Ndaenda kuonyesha huyo mama afande, na ni bibi ni bwana yako ako na bibi mwingine na ulijua.
So ulisema mwenyewe vizuri ukasema tukikuhitaji wakati wowote. Hakuna mahali ulizungumza ati ukiwa na kazi ati tutakuacha kwanza ufanye kazi yako. Hauwezi kutusimamishia kazi ati kwa sababu kazi yako. Unasikia?
Sasa hii ni uchunguzi gani? Leo nilikuwa na meeting naenda.
Ndio nakuelezea wewe ndiye haujui ni uchunguzi gani, lakini sisi tunajua ni uchunguzi gani tunafanya.
Leo nilikuwa na meeting naenda, sasa tena ndo hawa nyinyi, na nilikuwa tu nataka kuongea na Samaritan peke yake.
Unasikia? Wacha kuongea vitu unaongea hizo, ongea kama mtu mwenye unaelewa chenye unaongea. Wacha kuongea vitu tu kwa sababu ni kuongea.
Mimi nilikuwa nimekuja kuongea na Samaritan juu kuna mahali nilikuwa naenda.
Ndio nakwambia ulikuwa umekuja kuongea naye, lakini sasa hutatupangia cha kufanya.
Sasa
Unasikia? Hautatupangia kitu cha kufanya. Wewe unafaa ujue kwamba saa hizi bado uko chini ya ulinzi, hakuna kitu unafaa kuongea saa hii useme ati una shughuli zako. Shughuli zinashinda watoto wenye watu wanatafuta watoto wao, alafu unasema uko na shughuli zako. Wewe unasikia ikiwa sawa sana?
but watoto si mimi niliiba. Kwani hebu fanyeni uchunguzi vizuri.
Wewe ndio unatupeanga kazi, uchunguzi gani?
Wewe na wewe usiniambie. Huyo aende
Na ndio
Mtoto si
aseme.
nakwambia hata kama ni uchunguzi tunafanya, tunafanya tukiwa na wewe.
sasa mtoto si unajua huyo mtoto na ni wewe ulinituma kwanza huyo wa bwana yako.
Huwezi kusema ati tutafanya nini.
Wewe ndio ulinituma juu uko na wivu au uzai na yeye alimzalia, ukanituma niende nimuue na tukamtengeneza na yeye unga.
Acha kushinda ukirudia rudia kitu hata hivi.
Sasa sasa hii nakwambia unisaidie niachilie, unaniruka. Please, please.
Ah, wewe acha kushinda. Si umeshasema vitu zenye hata hazinihusu? Si umesema vitu hazinihusu? Ongea na afande hapo.
Azikuhusu aje na ni wewe unanipeanga. Afande, tena nikuonyeshe huyo mama, tena nikuonyeshe huyo mama mwenye huyo alinituma niue mtoto wake.
Si unaona hata Sama amejitoa juu hata ni vitu hata zenye tunaongelelea hata si vitu za maana.
Unajua madam, acha nikwambie, usijaribu kufanya kiburi hapo ukifikiria ati wewe ndio unajua kitu unafanya. Tafadhali, wacha nikwambie kitu ya kweli. Na ndio narudia tena na tena nikikwambia, usiseme ati kwa sababu uliambiwa kwamba tuko huru, sasa wewe ukuja hapo uanze kufanya madharau ati sasa uongee venye unataka. Yaani sisi tungoje ufanye kazi zako, umalize ndio sisi tuanze kufanya uchunguzi wetu. Na wewe mwenyewe ulisema vizuri kwamba unaondoka lakini utahakikisha.
So mnataka so
Nataka tutoke na wewe na huyu kijana. Tunaondoka mpaka kule anasema anajua penye watoto wako na anasema hata wewe unajua. Si anasema hivyo unajua.
no nginya warie maundu mamwe mbere
Na kwa sababu umesema wewe ni innocent, ni lazima utakooperate mpaka dakika ya mwisho.
Rĩu wakĩndiganĩria nĩ ũrenda njĩke atĩa? Ũbatiĩ kũndeithia tondũ we nĩwe gĩtonga gĩakwa. Thaa ici no wandũga ndũnjũĩ ingĩeka atĩa?
Lazima ufanye hivyo mpaka dakika ya mwisho.
maundu mamwe mtu ni kunyamaza ananyamazanga.
We wĩikare wĩ raia, niĩ njikare ndĩ thĩiniĩ.
Mambo zingine mtu ni kunyamaza ananyamaza.
Hapana Liz, mi hapo siwezi, hatuwezi sikizana. Wewe sasa unakula vizuri, mimi sikuli.
Unalala kwa kitanda, mimi nalala kwa floor. Nikikwambia unisaidie unakataa. Hata heri nimwambie ukweli, tuende na wewe ndani kuliko niende ndani peke yangu.
Mimi usinirushie rushie mkono hapa.
Hapana.
Sasa hao watu wapelekwe tu kama kuna kitu
Ndio mimi namwambia, unasikia huyo madamu namwambia juu yeye mwenyewe aliongea vizuri pale kwa ofisi, unaona? Akasema vizuri kwamba ati yeye ati atanenini, atafanya nini? Ata cooperate. Na tukamwambia anytime, akaambiwa na mkubwa anytime atakuwa anahitaji kufanya nini? Atakuwa anahitaji uchunguzi kufanyiwa, atakuwa anapatikana. Unaona?
Na si ndio huyu ofisa ako hapa?
Nimekuja sasa ananiambia ati ako na shughuli za wewe nani kuja hapa wewe utatoroka, si ndio? Hebu simama hapa. Simama hapo. Unaenda wapi? Hebu rudi hapa.
Sasa unaona, juu anajua anadanganyana tu alafu hapa.
Wewe unajua kutoroka, si ndio?
Hapana afande.
Anajua anadanganyana.
Ni nini unafanya? Ujinga gani uko nayo wewe? Wewe unajua kukimbia, si ndio?
Hapana afande.
Unajua kukimbia?
Hapana.
Kwa nini unakuwa na hiyo tabia yenye uko nayo?
Pole afande.
Ni nini unafanya wewe?
Pole afande. Pole afande.
Unachezea nani wewe?
Pole.
Amuka. Amuka. Kuna ujinga sana wewe. Kwa hivyo tukuleta utoroke, si ndio?
Lakini afande, si nimekwambia
Tulikuwa tumekuleta utoroke.
Si ni juu anajua
ukweli.
Tulikuwa tumekuleta
Si
anadanganyana.
utoroke.
nimekwambia ukweli afande. Ni huyu, ni huyu.
Ni juu anajua anadanganyana.
Nimekwambia ukweli ni huyu.
Tulikuwa tumekuleta utoroke, si ndio?
Hapana mkubwa, ni huyu.
Ni juu anajua anadanganyana, hakuna kitu ya maana anaongea.
Hapana, sidanganyani, twende nikuonyeshe huyo mama.
Hebu tuende.
Twende nikuonyeshe huyo mama.
Tembea, madam, tembea tufuatane na huyu.
Anatoroka juu vitu zenye anaongea ni za uongo.
Hapana mkubwa, ni huyu huyu.
Nani amekwambia utoroke?
Ah, wewe.
Eh?
Nani amekwambia utoroke? Kwa hivyo ulikuwa umekuja kutoroka, si ndio?
Nilikuwa nimekuja kukuonyesha na ndakuonyesha huyo mama. Juli niambia utaniachilia, ndakuonyesha saa hii. Usiniwe mkubwa. Hata heri uwe huyu.
Ati?
Huyu ni huyu.
Wacha kuongea mambo mingi unaongea, unasikia?
Sasa unaongea vitu gani?
Pole mkubwa.
Naona mambo nataka kuniletea hapa.
Sasa mimi nakuletea nini?
Kwa nini unakuja kuleta kesi mingi?
Mbona anatoroka yeye? Mbona
Ni
Mbona unaleta kesi mingi hapa?
anatoroka?
wewe unasema ati
Mbona anatoroka
Mbona unaleta story
natoroka na ni wewe.
yeye?
mingi hapa?
Wewe ndio uko na hiyo maneno yote.
Wewe usinirushie
Wewe ndio
Wewe wakati ulikuwa umeongea
wewe, si ndio umetoroka?
umeniweka ndani wewe.
utashughulika, si ulikuwa umeongea utaongea.
Wewe si ndio ulikuwa unatoroka?
Tunaenda na wewe ndani.
Juu unajua vitu zenye unaongea ni za uongo.
Ingia hapo. Hebu pita, ingia hapa kwa hii gari. Pia hapo.
Ulikuwa unatoroka wapi? Ulikuwa unaenda wapi?
Ni huyu mkubwa, si mimi.
Mwizi tuleta kiberiti.
Wewe ulikuwa unatoroka juu unajua mambo zenye unafanya.
Mimi sikuwa natoroka mkubwa, ni huyu.
Ni mwizi tuleta kiberiti.
Huyu acha adili na polisi.
Twende.
Ungeleta kiberiti kabla ile pale.
Ah ah. Wewe unajua ameiba nini?
Sasa kama ameshikwa.
Sasa unajua ameiba nini? Unataka kuchoma ule mwingine na hujui kesi yake ni ya nini? Wacha hii ni kesi ya polisi. Ama ofisa utapatia watu wachome.
Wacha tushughulike naye, sawa?
Okay.
Wacha tushughulike naye. Wewe mzito. Wacha nishughulike naye. Sawa?
Sasa haina noma.
Wacha nishughulike naye.
Fike salama.
Sawa. Na muhakikisha muangalia, ukipata mtu kama huyu mnatupigia simu.
Ni mtu mgani huyu?
Watu kama ukiona watu wanakaa kama hawa, natupigia simu tuachane na hii story wanako nayo.
Ehe. Hebu mshughulike kabisa.
Sawa.
Mpaka afike mwisho.
Sawa sawa.
Utaenda police station direct.
Wacha turudi station kwanza tuandikishe, sababu unaona hii ni story zingine zinaamka zenye hatukuwa tunatarajia.
Nasema mara ati sijui alikuwa nani. Unajua makosa yenyewe walifanya ni kuachilia Liz. Hiyo mambo ya police bond.
Wewe si unasikia makosa yenye walifanya? Unasikia? Unasikia Samaritan vile una hata wewe mbona unaingilia story yangu ati makosa yenye walifanya?
Please, hebu achana na mimi please. Achana tu na mimi. Achana na mimi.
So wewe ulikuwa unataka nikae ndani?
Sasa uko raia, mimi niko ndani, badala utusaidie. Na watu wanahangaikia huko ndani.
Nasaidia mkora. Mimi saidia mkora mimi.
Sasa si ni ametupea kazi huyu?
Wewe ulikuwa unatoroka nini? Juu unajua vitu zenye unaongea si za ukweli.
Hapana, mimi najua naongea ukweli.
So unajua pale huyo mama yako.
Hata heri tuozee na huyu jela kuliko akae raia, mimi nikae ndani na wewe.
Ozee na nani?
Ai, huwezi niacha ndani. Huwezi niacha ndani. Wewe ukae vizuri, mimi nikae ndani.
Usiniambie tunaozea na wewe mimi nawe.
Tunaoza na wewe juu wewe ndio umeniona hadi venye nimepigwa hukuona venye wameniumiza.
Love that you show me, I cannot take it for granted.